Sakata la mchungaji Kimaro wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania alikuwa akifanyia kunako katika kanisa la Kijitonyama kusimamishwa kwa muda katika kufanya ibada. Mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Askofu Dr. Fredrick Shoo amewataka washirika wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania usharika wa Kijitonyama uliopo Dayosisi ya Mashariki na Pwani jijini Dar es Salaam kwa wavumilivu katika kipindi hiki ambacho kinaonekana kuwa na hali ya mvutano. Dr. Shoo ametoa wito huo ikiwa ni saa chache baada ya baadhi ya washirika wa kanisa hilo kuandamana kanisani hapo na kuomba uongozi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania umrudishe mchungaji kiongozi wa kanisa Dr. Eliona Kimaro ambaye jana alitangaza kuwa amepewa likizo ya miezi miwili. Sakata la mchungaji huyo kupewa likizo ya siku 60 bila sababu za likizo hiyo kuwekwa wazi limeibua gumzo mtandaoni, ambapo juhudi za Dodoma TV kumpata uongozi wa dayosisi hiyo zinaendelea ili kupata ufafanuzi. Dr. Kimaro amekuwa maarufu zaidi kupitia huduma za ibada ambazo amekuwa akiendesha ikiwemo Morning and Evening Glory, The School of Healing na shule ya uponyaji. Ni taarifa ambazo zimetufikia kwa siku hii ya leo. Mtazamaji wa Dodoma TV, ni kwambie tusiache kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tunakutumia wewe hapo ambaye unatazama kwa hivi sasa.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.